Hayo yamesemwa na Naibu Waziri wa Nishati Judith Kapinga mara baada ya kukagua kituo cha huduma kwa wateja kilichopo Ubungo jijini Dar es Salaam.
Simu ambazo zinapigwa hapa call center ni takriban simu 40,000, lakini ambazo zinaweza kupokelewa ni simu 12,000 kwa siku. Hiyo inatufikirisha sisi kwa ajili ya namna bora ya kuboresha huduma na kuhakikisha Watanzania wote wanaopiga simu kwa siku zinapokelewa na wanapata huduma yao. Kwa hiyo kwa mantiki hiyo, niwaelekeze kitengo chetu cha huduma kwa wateja TANESCO wahakikishe ndani ya muda mfupi wanakuja na mikakati ambayo itafanya wateja wetu wote waweze kusikilizwa na zile changamoto na matatizo yao yaweze kupokelewa, kwa sababu kupokelewa changamoto yake ni moja na kutatuliwa ni lingine, lakini haitaweza kutatuliwa kama uwezo wetu wa kupokea hizo changamoto bado ni mdogo.
Aidha, Kapinga amelitaka shirika hilo kuboresha miundombinu ya uzalishaji ili kuongeza hali ya upatikanaji wa umeme nchini.
Kama ni nguzo zenye matatizo zibadilishwe, kama ni waya zibadilishwe. Kwa hiyo hatutapokea sababu ya kwamba kuna mvua ndio maana wananchi wanashindwa kupata huduma kwa wakati.
Kaimu mkurugenzi wa huduma kwa wateja TANESCO Martin Mwambene anaelezea mikakati kwa ajili ya kuboresha huduma kwa wateja.
Kutakuwa na njia mbadala, na moja ya njia mbadala tutakayokuwa nayo itakuwa ni WhatsApp chatbot ambayo huko mbele tutakwenda kuiweka katika messenger za Facebook, Instagram na pengine Twitter. Lakini pia tutaiboresha au tutaimarisha TANESCO mobile app. Tulikuwa na ile mobile app. Mobile app yetu ilikuwa imeunganishwa na mfumo wa zamani, kwa hiyo haivioani na mfumo wa sasa. Kwa sasa hivi tunakwenda kuifanyia kazi kwa haraka kwa maelekezo yake ili kuhakikisha kwamba wateja wanakuwa na njia mbadala.
EATV ikatembelea baadhi ya mitaa jijini Dar es Salaam, nao wanaelezea walivyohudumiwa na watoa huduma wa TANESCO.
TANESCO unaweza ukapata emergency, labda umeme umekata mita yao ile, ukipiga simu kwao kwamba waje, wanakuja baada ya siku 3 au 4 mbele, au kuanzia siku 2. Yaani TANESCO ni kidonda kwenye nchi hii.
Hiyo siku nakumbuka kwamba kulikuwa na changamoto ya umeme, kuna nguzo ilipiga shoti jirani anapokaa, kukawa kunatokea cheche. Sasa tulikuwa na watu pale, ikabidi tupige simu TANESCO. Baada ya kupiga simu tukawaelezea tatizo lilivyo. Mara ya kwanza walichelewa kufika, ila baada ya kueleza mara ya pili, walipoona tatizo kwamba lina uzito, wakafika. Ikaja gari ya emergency, wakatatua tatizo na maisha mengine yakaendelea.
Mariam Shabani, EATV.